Binti yangu, nimekuita hapa kwa swala moja tu. Ushakuwa mtu mzima sasa, ni wakati wa wewe kupata mwenza. Kwa kuwa wewe ni binti yangu pekee, na kwa vile sina mrithi mwingine zaidi yako, ni lazima upate mwanaume mcha Mungu na mwenye maadili ya dini.
Sawa baba, lakini nitamjuaje kama huyo mwanaume ni mcha Mungu?
Ondoa shaka binti yangu, kuhusu hilo swala niachie mimi, kwa maana ni lazima apatikane mwanaume mwenye hofu ya Mungu ili siku nitakapotoweka duniani ufalume huu ubaki katika mikono salama. Binti yangu. Askari, binti yangu sasa anatakiwa kuolewa, na mwanaume pekee anayetakiwa kumwoa ni yule tu mwenye maadili ya kidini na ni mcha Mungu. Sasa je, tutampata wapi? Mcha Mungu?
Bila shaka mfalme wangu, mwanaume mcha Mungu tutampata msikitini siku ya Ijumaa.
La hasha! Siku ya Ijumaa wanakuja watu wengi na ambao hata sio wacha Mungu. Mfalume wangu, labda tutampata kwenye swala ya asubuhi. Hapana, mimi nina wazo tofauti. Nafikiri mngetoka usiku wa manane, mtembee kila msikiti, na mtakayemkuta na swali usiku huo wa manane saa 8, basi huyo ndo mcha Mungu. Mniletee hapa upesi.
Sawa mfalme wangu, tumepokea maagizo yako. Tutapita kila msikiti mfalme wangu, na tutamkuta na swali usiku wa manane saa 8, tutamchukua na kumleta katika kasri lako mfalme wangu.
Haya, kazi iwe njema kwenu. Nategemea kumpata hivi punde huyo mwanaume. Mitaa hii nimekwisha iba yote. Labda leo usiku nielekee nyumba zile za mtaa karibu na msikitini, pengine kuna vitu vya thamani kule.
Misikiti yote mikubwa tumezunguka, lakini hatujafanikiwa kumpata huyo mtu. Labda twende ule msikiti mdogo, huenda tukampata huyo mtu anamzungumzia mfalme.
Oh, kazi ya wizi usiku huu imekuwa ngumu. Mpaka muda huu saa 7 hakuna nilichokipata. Labda niingie humu msikitini, pengine kuna vitu vya thamani nitavikuta. Hehehehe, ha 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 ha. Hatimaye nimepata vitu vya thamani humu ndani msikitini. Kilichobaki ni kuiba na kesho kwenda kuviuza. Nitapata tena chakula na mavazi. Mkuu, naona kama mle msikitini kama kuna mtu.
Swadakta haswa, twende tukamtazame.
Hey, hey, ni nani tena? Mbona kama kuna watu wanakuja? Ah, ni askari wanakuja kunikamata. Ngoja nikimbie. Ah, siwezi tena kukimbia, wameshanikaribia. Cha muhimu hapa nijifanye mswalihina, ni swali mpaka watakapoondoka, kisha nichukue vitu vyangu kesho nikaviuze. Mkuu, bila shaka huyu mtu anayeswali humu ndani msikitini ndo huyo anayemzungumzia huyo mfalme.
Swadakta, tumefika muda hapa msikitini, lakini mbona malizi kuswali? Wacha tumsubiri kidogo.
Mbona hawaondoki? Au wamekwisha nishtukia kuwa mimi ni mwizi? Sasa hapa dawa yake ni kuswali mpaka asubuhi. Huyu mtu amalizi kuswali au tumsubiri tu mpaka asubuhi?
La hasha, tukimsubiri mpaka asubuhi mfalme atatuamini vipi kama tumempata kwenye swala ya usiku? Twende tukamkamate.
Ah, nimeanza kuchoka. Laka ya 10 sasa. Oh, wanakuja. Ngoja nikimbie, hawezi kunikamata humu ndani. Vitu hivi vya nini tena?
Usikimbie, au la tutakukatakata na mapanga. Unachotakiwa kufanya ni kutii amri yetu. Mfalme anakuhitaji usiku huu huu.
Wizi huu ni mbaya, Ona sasa leo nimekamatwa, sijui mfalme atanipa adhabu gani. Ewe Mwenyezi Mungu, nisamehe dhambi zangu za wizi, sina dhambi zingine tena. Kazi nzuri sana askari wangu. Je, mmempata msikitini?
Ndiyo, tumetekeleza maagizo yako kama ulivyotuambia mfalme wetu.
Ewe Mwenyezi Mungu, ninusuru na adhabu hizi za mfalme na kuahidi sitoiba tena. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejibu maombi yangu na binti yangu kwa ufalume huu. Sasa ufalume huu upo katika mikono salama. Ndugu mcha Mungu, je, wewe waitwa nani? Mtukufu mfalume wangu, mimi naitwa Kidudume, Alhaji Mswalihina mcha Mungu katika mji huu, mtu ambaye sikuacha swala wala sadaka. Mabibi na mabwana, mtu huyu nilikuwa nikimsubiri kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo amekuja katika kasri langu. Yeye ndiye anayefaa kumwoa binti yangu, na yeye pia atakuja kuwa mfalme baada ya mimi kuaga dunia. Furaha iliyoje kwa kasri hii kukupata wewe Bwana Kidudume mcha Mungu. Bwana Kidudume, sidhani kama kuna la ziada utakalohitaji zaidi ya kumwoa binti yangu na kuwa mfalme mara baada ya mimi kuaga dunia. Nashukuru sana mtukufu mfalme kwa ukarimu wako, na yote uliyozungumza mimi ni nani niyapinge? Mfalme wangu, naomba unipe ruhusa niende nje mara moja kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haya, na binti yangu mkeo mtarajiwa yupo huko huko nje. Ee Mungu Mwenyezi, nakushukuru sana. Kisimamo changu cha usiku mmoja tu nimepata mke binti mfalme na urithi wote wa ufalme. Je, ningekuwa nimesimama kila siku za maisha yangu? Kuanzia leo Mwenyezi Mungu, nitakuwa na swali kila siku usiku bila kuacha hata siku moja wala swala moja.